There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey, my people, my good people. Mimi nimemsikiliza DCI Fred vizuri sana mpaka nimefikia mahali ninaona kumbe Waswahili hawakuwa wajinga waliposema nyani haoni matako yake. Yes, kumbe nyani haoni matako yake. Sasa huyu nyani mkubwa OCS, kumbe yeye haoni kile chenye amefanya kibaya. Yeye sasa ndiye anajipaka mafuta, ndiye sasa anajidai yeye ni mzuri dunia mzima. Lakini unajua huyu mtu aking'ang'ana hivyo, mimi ninaunga mkono DCI Fred vile anasema kiukweli, Senior Dave hana makosa and that is it and it will remain like that. Senior Dave hana makosa, na ikibidi kabisa, kama itawezekana, kama OCS ataendelea kukanyaga na hiyo gia, I'm telling you, mtu mwenye anaenda kufa, mtu mwenye anaenda kupotea in a way that hajawahi fikiria ni OCS. I'm telling you this because kama makosa makubwa yenye amemwekea Senior Dave ni mashaka, yeye ndiye the head of mashaka. Ukikuja upande mwingine, kama makosa ingine ni kupatikana na firearm, ni kupossess bunduki ilihali hana idhini ya kupossess that bunduki. Hey. Tena kiongozi wa hayo makosa ni OCS, nyani mkubwa mwenye haoni makundule yake. Exactly. Manake kama unakumbuka vizuri, saa zile DCI Fred wameenda kwa OCS nyumbani, wamepata that confused young man who was confused to a point that ofisa alikuwa amesema huyu jamaa peleka yeye kwanza Mathare akapimwe, akaonekana kama yuko sawa ama akili zake asifanye kazi. Kumbuka yule jamaa alikuwa na bunduki ngapi? Bunduki tatu. Yule jamaa bunduki tatu, na ameambiwa mpaka OCS anamwandikia process kabisa vile unatumia hizo bunduki. Hata afadhali Senior Dave alifundishwa akiwa amekalishwa chini, akaambiwa hii inafanya kazi hivi, hii unaitumia wakati fulani fulani, na akaekewa rubber bullet. Yeye huyu nyani mkubwa, yeye amepea huyo kijana bunduki, alafu maelezo vile anatumia hiyo bunduki anamtext kwa simu. Hayo ni makosa ya jinai, hayo ni makosa zaidi ya makosa. That is why I'm telling you, kumbe nyani haonangi makundule yake. Na kama kweli Senior Dave hatahukumiwa kwa sababu ya haya makosa ambayo OCS anadai, yeye ndiye atangulia kuhukumiwa. Na kama hiyo kifungo kweli, yeye ndiye atangulia kufungwa. Hata ikifanyika vizuri, hiyo pondi yenye Senior Dave ameombwa, OCS is supposed to pay that money. Na kama sivyo, yeye pia haya mambo yake ambayo amefanya yatolewe nje. That will be a very good tool ya kusaidia ili OCS akaweza kuwithdraw hiyo mambo yake ameandika hapo. Manake tu akipelekwa mbele vizuri, OCS ndiye ataumia vibaya sana. Afadhali Senior Dave alipewa bunduki akiwa anakaa na akili zake timamu, akiwa anajielewa kile kitu anafanya. Hata matumizi ya hayo bunduki anaweza akaitumia vizuri tena sana. What about that nyang'au, That small piglet mwenye alikuwa amepewa bunduki tena tatu, hata matumizi hajui. Jamaa mwenyewe anakaa kama mentally ako challenged, ni kama akili zake haziko sawa. OCS amempatia bunduki tatu na amemwekea live bullet na dili ni maliza DCI Fred. Kwani anafikiria yeye hayo mashtaka yote yakienda huko mbele? The boy aliochiwa kabisa na akasema that is what that young man said, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Do you think OCS will survive? Kama yeye anajidai hivyo na hayo makosa yote yenye ameandikia Senior Dave, haya na yeye yake haya yakaletwe yakapelekwe kotini, do you think OCS ata survive? Mimi kitu naona hapa, tuache kumuogopa OCS. Officer Dennis, hacha kabisa kumuogopa OCS. Manake mimi ile kitu yenye ninaona Officer Dennis yeye amereceive ule uoga kutoka kwa OCS, akiwa anajua sasa OCS yeye ndiye kusema na OCS anaweza akamharibia kazi yake. Hiyo ndio kitu Officer Dennis anaangalia. That is why anapeleka tu mambo pole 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 pole, in that anatafuta msingi wa kuweza kumwarrest OCS. Officer Dennis akiendelea na kutafuta huo msingi, maneno tabidi ya kumwarrest OCS hatapata. Manake pia OCS alikuwa anatumia akili. Amefanya vitu akiwa anajidefend, anajua venye amali anaenda. OCS ni awe arrested immediately with an immediate effect. Even now akipelekwa mbele, makosa kwanza ya kwanza yaanze uishi kwa nyumba za watu na mauaji ambaye amefanya na akachukua mali ya watu. That one is also is even enough kumfunga huyo nyani mkubwa kabisa. Haya, rudi kwake nyumbani, chukua that gentleman apeane tu bunduki ambazo alipea OCS alimpa, and all the messages ambazo aliandikia that young man ziletwe, alafu niambie how will OCS survive? OCS will not survive. Inapofika hapo, mimi nikiangalia hayo yote ambayo OCS amefanya, halafu tufike hapa tuseme eti hatujaona sababu muhimu ya kumwarrest OCS, mimi ninaona hapo kuna mahali Officer Dennis anaenda vibaya. Makosa ya OCS yako, na hata ikipelekwa kotini hawezi akapenya. Hata hizo zenye anamwandikia Senior Dave ni makosa kidogo sana, yake ndio mingi kuliko ile ya Senior Dave. Ukijaribu kuyafuata vizuri na ukijaribu hata kuyaweka kwa mizani, OCS amefanya mashaka kuliko Senior Dave. Manake nikakwambia vizuri, Senior Dave ile kitu yenye itafanyika clearly mpaka ionyeshane kweli Senior Dave hiyo mashaka yenye anasema haikuwa. Those people ambao ilisemekana wameuliwa waletwe wakuje hapa they speak, manake si wako kwa video. Hata kama walienda waambiwe ndiye alituua, haya aliwaua, halafu mkafufuka, eh? Yani maswali tu clearly, vitu zenye siko haya. Kama OCS anasema mfalme aliuliwa, akatoka wapi tena mfalme akakuja na yuko hapa? Small small things ambazo zinaweza zikaleta madhara makubwa zaidi. Officer Dennis lazima aangalie vizuri asije akatumika na OCS. I'm watching you and I'm seeing everything. Watu wangu mbarikiwe, tuendelee kuombea timu Senior Dave, but mimi nisamwambia DCI Fred hayo mambo yote Dennis aambiwe, aelewe ni nini kinaendelea ili aweze kuangalia hii mambo vizuri. Failure tu atakuwa anampatia OCS nafasi ya kuendelea kulinga.